And a Cabinet Secretary of the Government of Kenya. I therefore caution the Honorable Moses Kuria, Cabinet Secretary in the Ministry of Public Service, Performance and Delivery Management, and all other persons to desist from adversely commenting and making utterances, whether written or spoken, in relation to the conduct of the impeachment process, which may prejudice the just and fair disposal of the present matter.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia, hayo ni maneno yake Speaker of the Senate Mheshimiwa Amason Kingi akimuonya CS Moses Kuria kwa yale matamshi ambayo amekuwa akiyachapisha kwa mtandao wa X kuhusiana na hii motion ambayo inaendelea sasa hivi ya kumimpeach gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza. Na Amason Kingi amemuonya Moses Kuria pamoja na viongozi wengine kutozungumzia ama kutoongea vibaya kwa hii motion ambayo inaendelea pale Senate, kujua hatima ya uongozi wake gavana Kawira Mwangaza. Na siku ya leo ndipo hawa seneta watakuwa wana vote kutoa uamuzi wa mwisho kama Kawira Mwangaza ataendelea kushikilia ile nafasi yake kama gavana ama atakuwa anaondolewa. Na mtazamaji, hacha tusubiri hatima ya hii motion ambayo inaendelea siku ya leo. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.